PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Idrisa Juma. Ni matatizo ya umeme kwenye engine. Hizi gari tunazochukua chukua hizi baada ya fungu kuwa dogo ndio mambo yake. Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha. Dakika 10 pia.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru sana kwa kupatia hii nafasi ili niweze kuchangia kuhusiana na mwongozo wa mapendekezo ya mpango. Mheshimiwa Spika, naomba nianze mchango wangu kwa kugusia eneo la kilimo, ambapo waheshimiwa wabunge takriban wengi sana walilizungumza kwa hisia kali, ikiwemo na mwenyewe Mheshimiwa Spika na msisitizo wako katika eneo hili. Naomba nichukue fursa hii kukiri juu ya umuhimu ambao waheshimiwa wabunge wameonyesha wa kulitilia mkazo swala la kilimo zaidi katika mpango wetu. Kwa hiyo kama serikali tumelichukua jambo hili kwa uzito wa aina yake, na kwa kuwa huu ni mwongozo, basi niwaahidi waheshimiwa wabunge kwamba pale ambapo mpango utakapowasilishwa utakuwa umetilia maanani eneo hilo kwa uzito ambao unastahili. Bahati njema sana tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kilimo. Tutashirikiana nao wenzetu vizuri kabisa kupanga mpango wetu mzuri vizuri zaidi katika eneo hili kwa kuzingatia maeneo yote. Kwa msingi wake ni kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa kilimo cha biashara. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kwa eneo moja ambalo litasaidia katika kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kwa chakula chetu wenyewe hapa nchini, lakini vile vile kwa kuweka mazingira mazuri ya kuweza kusafirisha chakula hiki nje, iweze kusaidia kuipatia nchi yetu fedha za kigeni. Kwa hiyo maeneo ambayo tunakusudia kuyatilia maanani ni maeneo yote ambayo waheshimiwa wabunge mmeyazungumza. Kwa kuyataja machache kutokana na muda, eneo la kwanza ambalo tunadhani la msingi sana ni eneo la mbegu. Eneo la mbegu hili tutaliwekea mkakati mzuri katika mapana yake. Kwanza kuhakikisha kwamba tunashirikisha sekta binafsi kwa utaratibu wa PPP, lakini vile vile kwa kujengea uwezo taasisi zetu kwenye eneo la tafiti, kwenye R&D, ili tuweze kuwa na mbegu bora, tuweze kuzalisha mbegu bora. Lakini eneo jingine ambalo nalo vile vile ni muhimu na lenyewe tutaliangalia kwa kina ni eneo la umwagiliaji. Waheshimiwa wabunge, mmezungumza jambo hili kwa kina, na hivyo tuhakikishie kwamba katika miongoni mwa miradi ya vielelezo kwenye mpango wetu ujao, hili eneo la umwagiliaji tutalizingatia kwa uzito unaostahili. Lakini hata hivyo, katika eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana sasa hivi la kutokana na changamoto ya uviko na upandaji wa bei za mbolea duniani imesababisha kupanda kwa bei, na hivyo basi ni lazima kama taifa tuje na mkakati kuhakikisha wa muda mfupi wa kuweza kukabiliana na tatizo hili, lakini tuwe na muda wakati na muda mrefu wa kudhibiti tatizo kama hili lisijitokeze tena. Maeneo ni mengi ambayo tutayazingatia kama ambavyo umezungumza. Kutokana na muda wa Waheshimiwa Bunge, naomba nisiyachambue, ikiwemo masuala ya masoko, masuala ya tehama, ugani na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Spika, pia hata katika eneo hili ambalo Waheshimiwa Bunge wamelizungumza kwa kina sana, ikiwemo jinsi gani benki yetu ya TADB inavyoweza kusaidia katika eneo hili. Mimi nataka ni watoe hofu Waheshimiwa Bunge. Maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa na wengi mmeyazungumza kwa uchungu kuhusiana na riba.
Niwahakikishie kwamba mchakato huu hasa katika eneo la kilimo kuhakikisha kwamba riba zinashuka chini ya 10% ni mkakati ambao umeshaanza na benki ya BOT kwa kutoa maeneo kama matano ya kuzingatia, na hivi sasa tayari maombi yameshapelekwa na benki kadhaa kwa ajili ya kutumia fursa hii ili riba ziweze kushuka. Bado hatujafikia katika hatua ya kusema kama BOT imeshindwa au haijashindwa. Naombeni muipe muda serikali, tutaisimamia BOT kuhakikisha kwamba hizi benki ama taasisi zilizoomba zinaweza kuhakikisha kwamba zinatumia fursa hiyo na kutumia fursa ya kushusha riba. Na hizi benki ambazo ni za serikali ikiwemo TADB na benki zingine zote hizi, tutataka ziwe ndio mfano wa kwanza wa kuhakikisha kwamba zitatekeleza maelekezo ya serikali. Kwa tutasimamia kama kuanza kupunguza riba, basi ziwe zinaanzia katika benki hizi zetu za serikali ikiwemo benki ya kilimo. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo nilitaka nilizungumzie ni eneo la mikopo. Mheshimiwa Spika, kwenye hili eneo la mikopo wako waheshimiwa bunge ambao walikuwa wana mashaka kwamba pengine mikopo hii tunakopa sana. Ni kweli, ni sahihi kabisa waheshimiwa bunge. Katika miaka karibuni tumekopa kwa kiwango kikubwa sana. Hilo sio jambo ambalo la siri, ni jambo ambalo lipo dhahiri. Na kukopa maana yake nini? Maana yake dhana nzima ya kukopa pale ambapo tunapokuwa tuna matumizi na mapato hayaendi sambamba. Kwamba mna matumizi, mna mapato, alafu mna gap katikati ambayo inahitajika izibwe. Sababu mnahitaji kuweza kufadhili miradi mingi sana mikubwa ya maendeleo ambayo itakuwa na tija katika nchi, lakini pengine matumizi, mapato yakishakupatikana yanayotumiwa hakidhi kuweza kufadhili ile miradi. Na hili jambo sio geni kwa duniani. Nchi zote duniani zinafanya hivyo, ikiwemo hata hizo nchi ambazo zimeendelea. Sasa lakini nini ambacho tunafanya? Tunafanya kwanza kuhakikisha kwamba katika eneo hili la mapato ama revenues, tunafanya utaratibu wa kuwa na mikakati ya kuongeza mapato yetu kama nchi. Lakini la pili, tufanye jitihada za kupunguza matumizi ili ile gap iweze kupungua na sahihi hofu ya mikopo na yenyewe iweze vile vile kupungua miongoni mwetu. Sasa katika hili eneo la kuongeza mapato kuna hatua nyingi ambazo tumezichukua na tunaendelea kuzichukua kama nchi. Lakini kwa haraka haraka naomba nitaje machache. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, katika chombo kikubwa ambacho tunakitegemea katika kuhakikisha kwamba kinakusanya mapato ni Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Na katika TRA kuna hatua ambazo tayari wamezichukua kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato mengi zaidi kwa wakati mmoja kulingana na changamoto zilizopo. Moja katika mambo ambayo Mamlaka ya Mapato inafanya ni kuhakikisha kwamba tunaongeza vyanzo vipya vya mapato. Na mapato haya yako aina nyingi. Kuna mapato ambayo yanatokana na walipa kodi wakubwa. Na nipongeze sana maoni ya waheshimiwa bunge. Wamezungumzia swala la kufanya utafiti kwenye eneo hili la mawasiliano, mashirika ya simu na kadhalika. Hili eneo tumelipokea haya mapendekezo na tutashirikiana na wizara husika ili tuliangalie. Tunaamini kwamba eneo hili itatusaidia kuweza kupata vyanzo vikubwa vya mapato. Lakini eneo jingine ni kwenye eneo la mitandao. Kuna hoja nyingi zimezungumzwa jinsi gani tutakusanya kodi kwenye hizi huduma za mitandao. Na hili la lenyewe waheshimiwa bunge nataka niwahakikishie kwamba tayari linafanywa kazi na Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini na hizi jitihada ambazo serikali imekuwa ikichukua za kuhakikisha kwamba tunafungua fursa zaidi za uwekezaji nchini ili sekta binafsi iweze kuingia na tupate wawekezaji wakubwa, zitasaidia kuongeza katika eneo hilo. Lakini katika eneo la informal sectors, hawa watu ambao wanaitwa wafanyabiashara wadogo wadogo, tuna mikakati thabiti. Na juzi Mheshimiwa Spika mwenyewe ameshuhudia Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko pale Kariakoo na maeneo mengine mengi. Haya ni mambo ambayo tunafanya kama serikali ili wale ambao wanaitwa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kukua na walipe kodi. Kwa mengine masuala ya mifumo, masuala mengi ambayo tunafanya kuhakikisha kwamba TRA inafanya kazi yake vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna vyanzo vingine, mikakati ya kutafuta vyanzo mbadala vya mapato na kadhalika. Mheshimiwa Spika, naomba niende haraka haraka kwa sababu ya muda kwenye eneo jingine hili la kupunguza matumizi. Tutakapokuwa tuna njia za kuweza kupunguza matumizi, kwa maana gani? Kwa maana kuhakikisha kwamba mikopo ambayo tunakopa inakuwa sio mikopo ya kibiashara mpaka pale inapobidi. Kwa kwanza tuzingatie sheria. Tuna sheria kama tatu ambazo tunazisimamia.
Sheria hii ya mikopo dhamana na misaada sura namba 134, lakini pia kuna sheria zingine mbalimbali ambazo zinatuongoza jinsi ya kukopa mikopo ya kibiashara ambayo itakwenda kuwekeza katika miradi ambayo inaleta impact kwenye uchumi wa nchi yetu. Hilo ni la msingi sana. Lakini kuna vipimo ambavyo vimewekwa vya kisheria kabisa vya kupima mikopo hiyo inakopwa vipi. Moja ni kwa mfano kuangalia ratio kati ya thamani ya deni la sasa na GDP, na nyingine kuangalia thamani ya sasa ya deni na export. Haya maeneo mawili ni muhimu sana, na ndio maana niungane sana na Mheshimiwa Waziri wa Nishati aliyeweza kuzungumza. Miradi kwa mfano ya reli SGR, miradi hii ya umeme, hii itasaidia sana kuhakikisha kwamba GDP yetu kama taifa inakuwa, lakini vile vile na usafirishaji utasaidia kufanya tuweze kusafirisha nje bidhaa. Tukifanya hivyo maana yake nini? Maana uhimilivu wetu kama taifa utaongezeka. Kwa hiyo miradi hii ya uwekezaji nihakikishie kwamba imezingatia sheria, lakini imeangalia miradi ambayo italeta tija kwa taifa. Lakini Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ya msingi ni kuona kwamba sasa tunaweza kufanya jitihada, na hii ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameifanya kwa uweledi mkubwa sana, kwamba lazima tuweze kupata kuimarisha mahusiano yetu na taasisi za kimataifa ambazo zinatoa mikopo ya riba nafuu. Na mikopo hii ni muhimu sana. Juzi mmeshuhudia 1.3 trillion iliyotolewa, jinsi ambavyo imeleta impact kubwa sana katika nchi yetu. Imeenda kuchochea shughuli za uchumi kila pahala. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama tulikuwa tunatafuta fedha zenye gharama kubwa, zenye masharti makubwa au zenye riba kubwa kwa ajili ya kufanya miradi, miradi hiyo sasa inafanywa kwa fedha ambazo masharti yake ni nafuu mno. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika eneo la kupunguza matumizi, hata kama itakapofika pala tunahitaji tulipe deni kwa mwezi. Maana tukilipa deni ambalo lina grace period ndefu, deni ambalo riba yake ni ndogo, kwa mzigo kwa serikali unakuwa unapungua. Lakini hoja ya msingi na muhimu, Mheshimiwa Spika, ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika inavyostahili. Na hivyo basi ile hoja ambayo waheshimiwa bunge wamezungumza ni hoja ya msingi sana. Hoja ya kuhakikisha kwamba swala la tuliangalie kama serikali eneo ambalo lina mapungufu, na Mheshimiwa Spika tunakiri kwamba eneo hili lina mapungufu, eneo la kuangalia kuhusu eneo la sera ya M&E, ufuatiliaji na utathmini na uthamini. Mheshimiwa Spika, wakati tukiandaa tukijipanga katika kulipatia ufumbuzi wa kudumu tatizo hilo, kuna jitihada ambazo serikali imefanya katika kuboresha ufuatiliaji na utathmini wa miradi ya maendeleo kwenye kuandaa hiyo sera ya taifa ya ufuatiliaji na tathmini kwa kufanya mambo kadhaa. Moja ni kuandaa mfumo wa kitaifa ya kusimamia miradi ya maendeleo ambapo kimsingi utawezesha upatikanaji wa taarifa za miradi kuanzia uibuaji hadi utekelezaji. Lakini jingine ambalo tunafanya ni kuandaa mwongozo wa kufuatilia na ufuatiliaji wa tathmini ya miradi na programu za maendeleo. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, waheshimiwa wabunge walipendekeza juu ya umuhimu wa kuishirikisha sekretarieti za mikoa. Ni pendekezo zuri, waheshimiwa wabunge, pendekezo hilo tumelichukua na tutalizingatia. Mheshimiwa Spika, kwa ufupi maeneo ambayo nilikuwa nimejipanga kuchangia ni hayo. Nashukuru sana kwa hii fursa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, Injinia Masauni. Sasa nimwite mtoa hoja, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Nchemba, karibu hapa mbele ili uhitimishe hoja yako. Tutakupa hadi nusu saa ili uweze kuhitimisha vizuri. Asante, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.